Yes bwana, ni siku nyingine tena tumeweza kukutana na meneja Ding'ano. Unajua ukimzungumzia meneja Ding'ano unaizungumzia Konde Gang. Bwana meneja, inakuwaje?
Bana fresh.
Kama kawa.
Good.
Bwana, tulitangaza leo saa 4 tutaachia video na hatimaye tumeweza kuipata I Made It video, na ni moja kati ya video ambayo comment zake zimekuwa ni nyingi sana kwamba Harmonize amekuja kitofauti sana, licha ya kutangaza kwamba hiyo video imeweza kutumia budget ya milioni 135, na kile ambacho tumeweza kukipata kwa wengine wanasema kwamba ilistahili kuweza kutumia bajeti hiyo. Pengine neno lako haswa lipi katika hii video mpya ya Harmonize?
Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, ila mziki mzuri ni yule ambaye kila mmoja anauona. Unajua mziki kama mpira. Ongea twende kwenye pitch. Au sio bana? Kuna kiwango gani? Umeelewa? Kwa hadi kwenye media tutapiga kelele, tutatukanana, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini mwisho wa siku, sawa bana, unaleta mziki wa aina gani? Umeelewa? Unatuletea mziki wa aina gani? Mashabiki. Unatuletea mchezo mzuri, mchezo upi mashabiki? Kwa hiyo kwanza nimependa surprise. Maana mara nyingi mashabiki wa Konde Gang tumeshazoea misiba inatoka saa 6 usiku Ijumaa. Ila surprise katu surprise safi sana, inapendeza, ametoa mziki mzuri saa 4 leo. Na maana yake ni mziki ni mzuri zaidi. Mziki wa dunia. Video nimependa. Video na thamani yake aliyoniambia, mimi naona zaidi ya milioni 135.
Unaona zaidi
Naona zaidi hata 200 naweza nikasema, hata kama angesema angetumia 200 tungemuelewa. Kafanya kitu kizuri sana. Idea mzuri, video mzuri. Au sio bana? Zimetumika. I say Harmonize mwacheni awe Harmonize. Chukua hichi.
Harmonize,
Harmonize mwacheni aupeleke mziki duniani.
ukiangalia ile video wakati ambapo inaachiwa 1 hour ilikuwa na watazamaji 24,000.
Mimi sishangai namba za Harmonize akitoa nyimbo, akitoa video kwetu sisi tunaona kabisa bam bam. Umeelewa? Hamna kitu ambacho kinafeli sisi kwenye namba. Namba ndo tunaburuza kuliko kitu chochote. Sasa wewe picha kama hili picha ya Cyborg na Rambo, wewe unachukulia vipi? Hebu angalia kwanza story.
Chapisha Cyborg
Bonge la movie, bonge la video, bonge la idea, mipango mingi imetumika mle ndani jamangu. Sawa? Mimi nimependa ile story ya yule mwamba, sawa bana, ambaye kama umeona pale picha linaanza, au sio bana? Kwanza unajua watu wengi wanajua maana ya edit. Wanajua maana yake? Unajua kuna maisha ambayo sisi maskini tumetoka chini. Sawa? Tushakunywa uji, tushavaa nguo zimetoboka, au sio bana, mabegi yaeleweki, lakini sasa hivi tuna shine. Tunamshukuru Manyara sijui.
Mwenyezi Mungu
Mimi nimependa kwanza, nimependa story. Yule mwamba kama umeona pale picha linaanza, yule mwamba anazawadiwa tuzo kama mchezaji fulani hivi wa basketball. You know what I'm saying, my friend? Nimependa sana. Lakini kabla hajafika pale, sawa bana, pale ametuonyesha kwamba ameshafanikiwa.
kashafanikiwa.
Lakini oya hivi huyu director nani?
Ivan amehusika, Ivan ambaye ameshuti mapozi.
Pointi 3. Usiniletee mapozi hapa.
Anasema kwamba
Usiniletee mapozi. Sema Ivan inatosha. Usiniletee mapozi.
yes, ndio pia ameshuti mapozi.
Umeelewa sio? Nimekuambia hivi, sema Ivan inatosha, usiongelee neno upuuzi hapa.
Okay. Ivan anatosha.
Hapa tunazungumzia muziki wa dunia. Wewe unazungumzia vipi taarabu hizo nao? Nimependa idea iliyotumika mle ndani. Blow shout out, umetisha sana. Oh, hutaki kushuti nyimbo za hapa.
Ivan huyo.
Anajua sana. Anajua sana. Na ndio maana ameshuti nyimbo za msanii mkubwa na wasanii wakubwa huko mbele. Hivi yule mchizi wakati anapewa pale zawadi basketball na kila kitu nini, kwa nini baadaye tukaona picha limerudi kwamba mchizi ana hasa?
Wameturudisha kwamba jinsi ambavyo ilitokea.
Sasa watu wanajua. Maana sote tunasikia mbona alikuwa na maisha mazuri akarudi kuna maisha magumu. No.
Ubunifu.
Sikiliza kwanza nyimbo, nyimbo inazungumziwa nini? Sawa bana? Yule mwamba pale ndo ameshafanikiwa. Lakini ndo akatuletea sasa nyuma. Kafanya kitu gani? Mwamba anapiga bomba. Mwamba gang. Au sio bana? Lakini mpaka kufika kunipiga bomba, au sio bana? Na hasa kwa harakati kama zile, alishaona maisha ambayo analala pale ndani, yeye, dada yake, mama yake. Na nyimbo inazungumza hivyo hivyo. Akaona sio kweli.
Na ndio maisha ambayo watu wanapitia pia.
Maisha ambayo mimi mwenyewe nimepitia. Mchizi akaona sio kweli.
Kawaza kona mimi lolote liwe. Kaenda kushika bomba, kaingia kitaa. Kwa anapata mchele, asaidia familia nini fresh, lakini mwisho wa siku angalia story ilivyokuja. Yaani yuko na wanawe kwenye ndinga yani. Mwisho wa siku ndinga ajali, mchizi ndo akatoka peke yake. Mungu tu. Mwenyewe sijui mshikaji akaona sio kweli. Kaenda sehemu fulani hivi nini, kachukua ile mashine kaitupa kwenye kwa sababu anaona kabisa mimi mbona sio mtu wa hivi. Kuna njia ya kupita ambayo mimi lazima, umeelewa sijui. Kwa hiyo mwamba akapita vitu vingi sana mpaka mnamuona sasa hapa anapewa nini? Tuzo. Nimempenda sana yule director. Nimempenda, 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 nimempenda na nitaendelea kumpenda yule mwamba. Bonge la idea kali sana vitu kama vile. No, I'm saying my friend.
Watu wengi wamekuwa wakimwagia sifa sana Bien kwamba ni moja kati ya wasanii ambaye ukimwalika katika kazi yako huwaga anaitendea haki. Pengine wewe Meja Dingano hili nalo shaliona?
Yeah, of course unajua Bien ni msanii mkubwa. Sawa. Mimi naweza nikasema Bien ni msanii mkubwa kuliko hata Harmonize. Sababu Harmonize yule jamaa anaimba, sidhani kama kipindi kwa Harmonize ana ndoto za muziki, na kama yupo basi sidhani kama angefika hapa anapoona Harmonize leo amefika, alafu mwisho wa siku ndoto zake zimefika kupiga kazi na Blaza kama yule pale. Yule Blaza anajua bro. Blaza international yule. Blaza kazunguka dunia mzima kapiga mashow makubwa kwa anajaza watu Ulaya. You know what I'm saying my friend? Yule mwamba achani. Yule mwamba anajua. Mnasoma sijui. Kwa hiyo mimi siwapingi kwa sababu ametuletea kitu fulani kwenye muziki wetu. Sawa. Harmonize alikuwa na ndoto za kupiga naye kazi na Bobo Shumuda na yule mwamba. Ngoma imetoka, ngoma kali, ngoma mzuri na kila mmoja amefanya kwa jasho lake na damu. Yaani wamemtendea haki Dogo Janja. Bobo Shumuda akamtendea haki Dogo Janja. Mwamba yule pale Bien nikamtendea haki na kwamba wewe dogo, mimi ndo yani nakukazia yani kwamba hii ngoma iende mbali, mimi ndo blaza yako long time ulikuwa na ndoto na mimi. Si unajua bana hapa hapa 244 hapa jirani tu. Mimi nasema sijui, lakini mwisho wa siku tuje kuzungumza kitu kimoja tu. Jamani, Harmonize apewe maua yake. Hii video mimi toka nianze kuzisikiliza ngoma zenu za ajabu ajabu hapa Tanzania hapa. Toka nianze kuona video, sijaona video kali kama hii. Chukua hichi. Nileteeni video zenu 10 afu chukulieni na huu msiba huu mniwekee hapa. Ili picha la Komando na Rambo hiyo. Alafu alivyokumalizia kipande cha Afrika Afrika au sio bana? Wakatupelekea kitu fulani yani wanatupeleka Ulaya. Kwa Mnyamwezi. Au sio bana? Sio unanielewa? Yaani tumetoka huku afu wakatupelekea kwa Mnyamwezi yani. Kwa Mnyamwezi kafanya mambo yake.
Kuna mdau mmoja aliniambia kwamba kama movie la Kijamaika fulani hivi.
Baba, lile movie la Rambo na Saibogi, Rambo na Saibogi, bonge. Sasa Rambo na Saibogi walikutana kuna nini? Ni shughuli pevu. Nimempenda. Oya. Harmonize. Muongezee kidogo hata hela mafuta huyu mchizi.
Kama shilingi ngapi?
Hata milioni 2.
Iwe kama milioni
Iwe milioni 2 tu ampe hela mafuta.
Ukijumlisha na ile 135.
Hatutaki 135, tunataka ampe hela mafuta. Ile ni kazi, kuna zawadi.
Kwa kama zawadi.
Ampe hata box moja au milioni 2. Kafanya kitu kizuri, yaani sijawahi kumuona, yani sijawahi kumuona mtu ambaye amebobea kutengeneza video ambayo ina taaluma, ina vyeo, ina wewe. Oa yule blaza apewe maisha. Na anaitwa Ivan, tamtafuta.
Ivan.